Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, faya ummat al-islam wa hurras al-aqida, fausikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza al-muttaqun. Ndugu zanguni katika imani, watazamaji wa Africa TV2, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninahusia pia nami nikihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu watazamaji, leo insha Allah biidhnillah tutakianza kitabu chetu cha Usulul Iman ambacho tutakisomesha katika TV yetu insha Allah biidhnillah. Kitabu hiki cha Usuul Iman tumekuchagua kwa sababu ya umuhimu wake kwa Waislamu kuweza kufahamu misingi ya iman. Na kitabu hiki Usuul Iman fi Dhawi Kitabi wa Sunna, kwa maana kitakuwa kwa mtazamo wa kitabu na sunna juu ya kuzichambua au kuchambua hii misingi ya kiimani. Kitabu hiki kimeandikwa na nukhbatun min alulama, na mkusanyiko wanawachuoni waliandika kitabu hiki kuelezea usulul imani, misingi ya imani. Na miongoni mwa wanawachuoni ambao wamekiandika hiki kitabu ni Daktari Saleh ibn Saadi As-Suhaimi na Daktari Abdurrazzaq ibn Abdul Muhsin Al-Abbadi na Daktari Ibrahim ibn Amir Ruhaili. Lakini pia kimewezwa kurejewa kitabu hiki na Daktari Ali ibn Muhammad Nasir Al-Faqihi na Daktari Ahmad bin Atiya Al-Ghamidi. Na kitabu hiki amekipitia Sheikh Maali Sheikh Saleh ibn Abdul Aziz ibn Muhammad Ali Sheikh, ambaye ni waziri wa mambo ya Waislamu na dawa katika mji wa Saudi Arabia. Miongoni mwa wanachuoni pia wakubwa waliokipitia kitabu hiki na kukiidhinisha kitabu hiki kiweze kusomeshwa. Ndugu zanguni katika imani, tunapokusudia tukisema usulul iman, maana yake ni kwamba unasema usul katika lugha ya Kiarabu hii ni jamu ya asli, ni wingi wa neno asli, na usul ni jamu yake, kwa maana ya kwamba ma yubna alayhi ghairu ni kitu ambacho hujengewa juu yake kitu, ni kitu ambacho hujengewa juu yake kitu. Huu ndio msingi. Kwa mfano, unataka kujenga nyumba, lazima uanze msingi chini ili nyumba iweze kwenda juu. Chochote utakifanya lazima utengeneze msingi ambao uliokuwa imara ili kuifanya nyumba yako au jengo lako liwe limeimarika. Kwa hiyo tukisema usul, maana yake tunakusudia ni ile misingi ambayo yubna alayhi ghairu, ambao wewe ukitaka imani yako, Uislamu wako ukamilike sawa sawa, lazima misingi yako iwe imara. Misingi ikiwa ni mibovu, basi jua hata Uislamu wako utakuwa na mtihani. Na tunaposema iman katika lugha ya Kiarabu ina maana tasdiq, ni kukubali kitu, ni kusadikisha kitu. Hii ndio maana ya imani. Lakini ukija katika sheria tunaposema imani, kama walivyosema wanachuoni kwamba imani lazima kufungamane, kwanza ni qaulun, imani lazima iwe ni maneno, ambao maneno haya qaulun bilisan, utamka katika ulimi. Lakini imani ni amalun, ni matendo.
Matendo haya yaonekane katika viungo vyako. Imani ni qaulun wa amalun wa itiqadun, na kuitakidi katika moyo. Pia lazima kuonekane akida yako ndani ya moyo wako juu ya amali unazozifanya na juu ya kile ambacho ulichokitamka. Alafu asema yazidu wa yanqus, imani na kawaida ya kuzidi na imani na kawaida ya kupungua. Yazidu bitaa, inazidi imani kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa yanqus bilmasiya, na inapungua imani kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mmoja katika wanawachuoni as-salafi salih, wema waliotangulia, aliwahi kuitoa taarifu ya imani, akasema imani qaulun wa amalun wan niyatu wal isaba. Akasema imani lazima manne yawepo. Kwanza ni qaulun, useme katika ulimi, useme katika ulimi, lakini pia wa amalun, na matendo pia yaonekane, lakini pia wa nia, na nia sadiq, nia ya ukweli uwe nayo, kwa sababu nia ndiyo inayofanya kuyatakasa matendo haya yote, kama Mtume sama alivyosema innamal a'malu binniyat, hakika matendo ulipo kutokana na nia. Kwa hiyo nia lazima uwe na nia sadiq, nia ya ukweli. Lakini jambo la nne akasema al-isaba, lazima jambo unalofanya liwe ni umelipatia. Kwa maana kulipatia vipi? Liwe jambo hilo limefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaposema iman unakusudia qaulun wa amalun wa niyya wal isaba. Lazima useme, lazima ufanye hilo jambo, lazima uwe na nia iliyokuwa njema, lakini pia jambo unalofanya hilo la kiimani iwe ni miongoni mwa vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akavielekeza. Kwa imani yakifungamana majambo haya huhesabika kuwa ni imani. Na hii ndiyo taarifu ya imani ya Ahli Sunna wal Jamaa, kwamba imani haiwezi kupatikana imani ya mtu kwa kutamka tu peke yake, bali imani utatamka na matendo pia yaonekane, tofauti na firaqu dhalla, makundi yaliyopotea kina Jahmia, ambao wanaosema imanu ni maarifatu rabbi au maarifatul qalbi. Imani ni moyo tu kukiri na kutambua. Moyo ukitambua uwepo wa Allah tayari ushakuwa mu'min biduni amal, bila ya matendo. Maana yake wanataka kusema hata Firauni kwao ni mu'min. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikiri juu ya uwepo wa Allah. Tatizo libakia katika kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Kwa hiyo alfiraqu dhala, makundi yaliyopotea, wameitoa maana ya imani, wametoa matendo katika imani, wakabakisha kwamba imani ni kaulu peke yake. Na ahlu sunna wal jamaa ni ummatan wasata, ni umma wakati kwa kati. Kwa maana sisi ahlu sunna wal jamaa tunasema iman ni qaulun wa amalun wa itiqadun wa amalun wa itiqad, kwamba iman ni kusema, lakini kutenda, lakini pia kuitakidi. Kwa vitu kama hivi kikosekana katika imani haiwezi kuwa imani ya kweli. Na tumeona katika ushahidi katika hadithi nyingi zinazothibitisha kwamba imani ni kusema, imani ni kutenda, kwa maana bila ya kutenda haiwezi ikawa ni imani. Hiyo ni taarifu fupi ya usul al-iman, msingi au misingi ya imani, kwamba hapa nataka tujifundishe na kuelezana na kusomeshana juu ya msingi wa imani. Vipi imani yako nataka uijenge katika misingi iliyokuwa imara. Muallif walioandika kitabu akina Daktari Saleh bin Saad Suhaimi, Daktari Abdurrazzaq Abdul Muhsin Abadi, Daktari Ibrahim bin Amir Al-Ruhaili, hawa wameanza na kitabu hiki na utangulizi wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utangulizi wao na kueleza juu ya neema hii ya kwamba hikma ya min khalqi jinni wal insi, hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaumba majini na kuwaumba wanadamu. Wakasema hiya ibadatullahi wahda, hikima yake ni kumwabudu Allah peke yake. Wakatoa aya Allah inasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sikumuumba jini, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa lengo kubwa wapate kuniabudu mimi, na ibada ayuwahiduni, kwa maana wanipwekeshe mimi. Kwa hiyo wakaeleza kwamba tunapoizungumzia misingi ya kiimani tunazungumzia malengo ya kuumbwa kwa mwanadamu. Kwa mwanadamu ameumbwa, lengo lake kubwa ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika mukaddima huu akasema walidhalika kana at-tauhid wal aqidatu sahiha alma'khudhatu min manba'iha al-asli wa mawradiha al-mubaraka kitabu Allah wa sunnati. Wakaelezea kwamba hii tauhid na hii aqida iliyosalimika kwa sahihi imechukuliwa kutoka katika chimbuko ya misingi, chimbuko ya asli ambayo imepokelewa kutoka katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu wa alihi wasallam. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kuelezea katika mukaddima, wakaeleza mengi juu ya kutumwa kwa mitume. Lengo ilikuwa ni kuja kueleza watu swala zima la tauhid, kuja kuelezea tauhidi jinsi gani ilivyokuwa, kwamba watu wanatakiwa wawe na imani ya kweli, watu wanatakiwa wawe na tauhidi yake. Lakini pia wakaelezea kwamba wakana sallama dai ila tauhid, kwamba hata Mtume sallam alikuwa akiwalingania watu katika kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ikhlasu din lillah wa nabdhu shirki, na kuja kuipinga shirki yote kubwa na ndogo yake. Ikawa ndiyo shani, ndiyo jambo la manabii wote na mitume wote, ni swala zima walikubaliana kuwafikiana juu ya dawa ya kulingania juu ya kalimatu tauhid. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika surati An-Nahl aya 36, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu llaha wajtanibu at-taghut, hakika tumepeleka katika kila umma mtume, lengo kubwa wapate kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na wajiepushe na mataghuti. Hiyo ilikuwa ni katika mukaddima. Lakini pia hawa mashekhe madoktor walioandika kitabu hiki wakaweka kitu tamhidi, maandalizi ya watu kuingia katika somo lenyewe la usul al-usuli al-iman, maandalizi ya kuwaingiza watu katika kitabu cha usul iman ili tuanze kukisoma. Wameanza na kusema la yakhfa ala kulli muslimin, haifichikani kwa kila muislam ahamiyat al-iman, umuhimu wa iman, wa adhmu sha'nihi, na ukubwa wa jambo lenyewe, wa kathratu awaidi wa fawaidi, na wingi wa faida zake zinazopatikana katika iman na manufaa yake, ala almu'mini, kwa mu'min, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Kwamba hili halifichikani kwa muislamu yoyote juu ya umuhimu wa imani, kwamba imani yake ina umuhimu mkubwa kutambua imani na wingi wa faida na manufaa yanayopatikana katika imani kwa mu'mini huyo hapa duniani na akhira. Bal inna kulla khairin fi dunya wal akhirah, bali kila khairi unayoona duniani na akhira mutawakkifun ala tahqiqi al-imani sahiha, imesimamiwa juu ya kuhakiki imani iliyokuwa sahihi. Unapozungumzia imani iliyokuwa sahihi, maana yake zipo imani ambazo zilizokuwa ni batil. Ndugu mtazamaji, twende mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na sehemu ya tamhidi ya kitabu chetu cha Usul Iman.